A hub of hope.
Bishop, mazoezi ni asili yako ama ni kitu ambacho umeamua kwenye hizi siku za karibuni kwa maana ya kukeep mwili ukae sawa?
Kwanza unatakiwa ufahamu mimi nilikuwa ni mcheza mpira.
Ndio.
Nilikuwa nacheza mpira zamani, nilikuwa nacheza mpira. Nimecheza mpira na wengine ambao wameenda wamecheza Simba, wengine wamecheza Yanga, tumecheza nao kama kwa mfano Damian Manembe alicheza Simba, Leonard Tadeus alikuja akacheza Yanga. Tumecheza nao sana mimi mpira. Kwa hiyo mimi mpira nimecheza mpira kwa muda mwingi sana. Nimecheza na wachezaji wengi sana ambao wengine wakuja national team, wacheza. Kwa hiyo ni kama ningeamua kufocus na mpira ningekuwa national team, lakini Mungu alinipeleka tofauti kidogo. Kwa hiyo mimi ni mcheza mpira, alafu pia ni mtu ambaye nimecheza sarakasi. Kwa hiyo nilikuwa naweza kufanya acrobatic na mambo kama hayo. Nimecheza karate, unaona? Kwa hiyo nimekuwa na historia ya mchezo wa mpira siku nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Nikurudishe nyuma. Shule ya msingi uliisoma Mwanza Kirumba, alafu sekondari ukasoma
Leki.
Leki Secondary School. Nikumbushe moment za kipindi hicho ilikuwaje? Maisha ya huko nyuma kidogo.
Ndio nakwambia miaka hiyo sasa ndio yani,
Na kama ulienda sekondari utuambie kidogo hapo. Ulienda nini chuo utuambie.
yeah, of course. Mimi nimesoma Kirumba secondary, I mean primary school. Nikaenda Lake Secondary School na baadaye huko ndio nilikuwa nacheza mpira sana. Unaona? Mpira sana. Kwa mfano ungekuwa unamfahamu mtu kama anaitwa Dani Mhoja, alikuwa ni classmate wangu na tulikuwa tunacheza naye mpira sana. Tulikuwa tunaambiana bwana, siku moja utanisoma kwenye gazeti kwenye front page. Tunashabiana. Lakini yeye mwisho akaendelea akaenda Simba, mimi baadaye nika change direction. Chuo pia nimesoma, mimi ni mhasibu kwa taaluma. Unaona, na nilikuwa nimeajiriwa na shirika la umma kama mkaguzi wa mahesabu ya ndani. Nimefanya kazi kama miaka 6 kabla sija
Wakati shirika linaitwa NPF kabla haijakuwa NSSF.
NPF. Yeah, exactly.
Yes.
Yeah.
Na katika miaka hiyo nakumbuka part time ulikuwa unafanya Disco Joka. Kama unakumbuka labda uniambie ilikuwa ni wapi?
Oh yeah. Umenikumbusha miaka mingi sana. Mimi nilikuwa napenda sana music.
Disco Joka. Okay.
Nilikuwa napenda sana music na shemeji yangu alikuwa amemoa dadangu, yeye alikuwa baharia. Unaona? Kwa hiyo miaka hiyo hapa Tanzania hatuna vitu vingi. Yeye ndo alikuwa akileta zile latest music, analeta sahani pamoja na nani tape zile.
Zile za sahani zile. Na tape.
Zile tape, unaona? Kwa hiyo sasa mimi nikawa nimedevelop relationship na a lot of DJs kwa sababu wengi walikuwa wanakuja kunyonya.
Kwako.
Naona.
Okay.
Kwa hiyo
Unakumbuka miaka hiyo labda mlikuwa mnapiga wapi?
mimi nilikuwa na kitu inaitwa Disco Blue Sky. Tulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Kesi Mohamed ambaye yeye ndugu yake alikuwa UK akatuletea discotheque. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapiga sana kwenye vyuo, kwenye shule, unaona?
Da?
Yeah, unaona.
Okay, maisha yakaja yakabadilika. Najua familia yenu imezaliwa Mwanza. Nini kilichopelekea familia kutoka Mwanza kuja Dar? Na kama haikutoka, kwa nini wewe ulitoka Mwanza na kuja Dar?
Mzee wangu alikuwa ni wale miongoni mwa watu waliofanya kazi karibu sana na Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Unaona? Na kwa hiyo wakati akiwa ameajiriwa kama mtumishi wa serikali tulikuwa tunasafiri sana mikoani. Kwa hiyo nisafiri sana na mzee miaka hiyo. Baadaye mzee akaamua alipokaribia kuretire akaomba arudi Mwanza. Kwa hiyo tukaenda tukatulia Mwanza kwa muda mrefu sana. Baada mimi sasa kutoka na kuanza kupasu mambo ya shule na nini, ndio maana nilitoka nikaja chuo. Lakini tayari dada zangu, kaka zangu walikuwa tayari wako Dar es Salaam hapa. Naona walikuwa wanafanya shughuli zao na wengine wameajiriwa. Kwa hiyo mimi nikaja nikawa chuo, nikamaliza chuo na baadaye nikaajiriwa na NSSF.
Okay.
Naona, kwa hiyo ajira yangu ya kwanza kabisa, kwanza nilifanya kazi kwenye kampuni ya mtu mmoja marehemu Ndege, alikuwa na Ndege Insurance ambaye Sebastian Ndege baba yake.
Ndio baba yake.
Mimi alipokuja kufungua kampuni yake ya kwanza insurance hapa, mimi ndio nilikuwa mhasibu wake wa kwanza.
Hii Ndege Insurance tunaiona.
Ndege Insurance.
Okay?
Mimi ndio nilikuwa mhasibu wake wa kwanza kabisa kumsaidia mzee kukaa mahesabu yakae vizuri. Ndege nani kina Seba alikuwa watoto wadogo sana wakati huo. Anyway, kutoka hapo mimi nikawa nimepata ajira yani nikapata ajira kwenda wakati wamerudisha serikali za mitaa, tume ya serikali za mitaa. Kwa hiyo niliajiriwa mimi nikafanya kazi ajira hiyo. Wakati huo nilikuwa nimepata tena kazi ya uhasibu na SACCO, shirika la shipping company. Sasa nilipofanya interview na NSSF wakanikubali mambo ya auditing. Nikasema achana na serikali za mitaa, achana na SACCO, ndio nikachukua kazi ya auditing yani NSSF. Yeah, kwa hiyo nikaanza kufanya kazi pale. Sasa wakati huo nafanya kazi ya NSSF ndio mimi nilikuwa marafiki na hao ma DJ, alikuwa DJ Kalikali, tulikuwa tunakaa naye nani saa nyingine hapo nani Sido Hostel, unaona? Kulikuwa na kina Saidu, kina Saidu, unaona?
Saidu namkumbuka.
Kina Jelkoti, unaona?
Jelkoti.
Yani Jelkoto pia tulikuwa naye, unaona? Sasa hao walikuwa ni makaka zetu. Unaona? Sisi tulikuwa wadogo lakini tulikuwa ndio unaona, wakati tunakaa Sido Hostel na nini.
Hapo sijaokoka, simjui Mungu, unaona? Kwa hiyo life ilikuwa inatafasiriwa kwa namna nyingine kabisa tofauti.
Tofauti kabisa, tofauti kabisa.
Yeah. Lakini namshukuru Mungu hakuniacha katika mazingira yale niliyokuwepo, kwa sababu katika ile lifestyle, yani nilikuwa nakwenda jehanamu kwa speed ya 4G.
Yesu mzuri ise.
Yeah, maana company niliyokuwa nayo kwa kweli asilimia kubwa ya company niliyokuwa nayo wako kaburini.
Ilikuwa kubwa sana.
Yeah, kwa hiyo sioni mimi namna gani ningeweza kuescape hiyo kitu.
Nikurudishe nyuma hapo hapo. Mke wako ulimpata Ilala Pentekoste. Na kipindi hicho wewe ulikuwa unaimba kwaya na yeye alikuwa anaimba kwaya kwa mchungaji Kiara.
Yeah.
Hebu niambie ulianzaje kumchumbia mke wako? Kwa sababu naambiwa pale ndipo ambako ulimuona na ukamtongoza kwamba na mimi nahitaji kuishi na wewe kama mke wangu.
Unajua kama ilivyo kawaida, nilikuwa ni mtu ambaye nina kazi nzuri, nina mshahara mzuri, maisha ni kama nimesha settle.
Nikumbushe hapo.
Sasa sikuona sababu kwa nini niendelee kuwa bachelor, unaona? Kwa hiyo nikamwomba Mungu ili unajua unapotaka kuoa ni issue, unaona? Yaani ukitaka kuoa tu unamwona dada yule labda anaweza kuwa ndio yeye, ukimwona dada yule. Kwa hiyo nikamwomba Mungu anisaidie ili ni kufupisha hilo nani, ndio akanionyesha yule binti. Kwa hiyo siku moja nikamfuata nikamwambia bwana, baada ya ibada kanisani pale pale tu, nikamwambia bwana, baada ya ibada naomba nikuone tu maongezi kidogo.
Ilikuwa chechi.
Unaona?
Du?
Pale pale tu kanisani. Kwa hiyo baada ya ibada imaliza, watu wanaongea ongea, mimi nikakaa pembeni nikatambulisha issue yangu.
Ukatuma sera zako.
Nikasema bwana, si mimi hapa sasa hivi sio kama natafuta girlfriend, mimi natafuta mke. Niko tayari kuoa. Kwa hiyo bwana, nakushirikisha, naomba ulifanyie kazi. Ukiona sawa, tuchukue hatua inayofuata. Basi nikampa na time yake, akaenda akatulia huko na yeye akamwomba Mungu. Sasa sina uhakika kama aliomba au namna gani, lakini kama mtu wa Mungu lazima alifanya kitu fulani. Sababu unajua unapotaka kujicommit katika maisha ya mtu pia unatakiwa ujiridhishe. Kwa hiyo baadaye akaja akasema nafikiri ina make sense. Unaona?
Akaelewa.
Akaelewa. Kwa hiyo tukaanza mchakato na leo tena imeshakuwa historia.
Na mwisho mkaoana. Hapo hapo kuna historia bado nakurudisha nyuma. Ndoa yenu ni ndoa ambayo ilikuwa maarufu kwa kipindi hicho, naweza nikasema kwa sababu ni ndoa ambayo mliifunga hapo Ilala, lakini harusi mliifanyia Kilimanjaro Hotel ambayo leo ni Kempinski.
Yes. Yes.
Niambie Kilimanjaro, ukisema Kilimanjaro kwa sababu nakumbuka miaka ya nyuma nikiwa mdogo, alikuja mwanamuziki mmoja hivi kutoka kama sio Kongo, sijui wapi. Kiingilio kilikuwa ni 100,000 ya Kitanzania kipindi hicho. Akafanya Kilimanjaro. Yaani ulikuwa ukipelekwa Kilimanjaro ndio hoteli ambazo kwa standard,
Yaani kiukweli kwamba Kilimanjaro Hotel bado ndio hoteli moja ya hoteli kubwa maarufu Tanzania hii, Kempinski, na haijawahi kupoteza hadhi, yani kwa ile heshima yake.
ambayo sasa inaitwa Kempinski.
Unaona, ukilinganisha mahoteli mengine yote bado Kempinski ina hadhi kubwa. Sasa miaka ile hata wale ambao walikuwa duniani wale kuja pale kufanya tukio ilikuwa sio rahisi, kwa sababu gharama walikuwa watu wanazikwepa. Sasa of course mimi nilimwomba Mungu. Naona nilimwambia Mungu nataka harusi yangu isiwe tu kama harusi, nataka iwe ni kama crusade. Yaani kupitia ile harusi watu waokoke. Kwa hiyo fanya kitu ambacho kitagusa watu. Unaona? Kwa sababu ile mchakato wenyewe kuoa tu ulikuwa ni mgumu kweli kweli. Sasa mimi nikamwambia Mungu nachotaka tu hii harusi ipeleke watu kwa Yesu. Sasa Mungu akanitendea mambo. Unajua alifanya mambo ajabu sana wakati ule. Kulikuwa na jamaa mmoja ambaye nilikuwa nafahamiana naye, alikuwa ni inspector wa mabasi ya UDA. Akanambia basi usiwe na wasiwasi, mimi nitaleta mabasi. Aleta mabasi haya mawili kusaidia movement za watu.
Mawili.
Unaona? Alafu nani Apostle Fernandes wakati huo alikuwa yuko single. Mimi nilikuwa rafiki yangu yule, unaona?
Fernandes huyu.
Alikuwa ndio tuko tunaye, tulikuwa tunazunguka naye sana Tanzania.
Kama ndo vijana.
Kwa hiyo akaniambia basi Deo, don't worry. Nitakununulia nani pete. Unaona?
Fernandes huyu
Fernandes, unaona? Kwa hiyo Fernandes akanunulia pete. Nani alikuwepo jamaa mmoja nani chef wa Kilimanjaro Hotel wakati huo. Akaniambia basi hakuna nini, mimi nitakufanyia uje ufanye reception hapo. Kwa hiyo mambo yalienda.
yenyewe.
Si mimi nakwambia ilikuwa sio ajabu, ilikuwa sio kawaida. Alafu nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa hata hajaokoka. Akasema bwana nasikia kuna kijana anataka kuoa. Sasa basi mimi nitaleta kreti 40 za soda. Unaona?
Ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka 88. Mwaka 88. Bwana, hiyo harusi ndio ilinifanya mimi hapa mjini nijulikane kwenye cycle ya wapendwa. Kwa sababu kwanza ilikuwa ina gate, hamna gatekeeper. Anaweza kuja aje, anaweza kula au watu walikuwa wanakula kama yani watu walikula pilau mpaka ikawashinda, kunywa soda mpaka kaziacha, wakapelekwa mpaka nyumbani na mabasi ya UDA.
Ruksa.
Unaona? Kwa hiyo hiyo kitu kwa kweli binafsi ilimpatia Mungu tukufu, ikaniintroduce mimi kwenye community wa Kristo. Kuanzia wakati huo nakutana mjini tu anasema bwana mtumishi, Bwana asifiwe sana. Nasema nilikuwa kwenye harusi yako bwana, hata simfahamu. Unaona? Kwa hiyo maisha yalienda namna hiyo, na of course baada ya hapo Grafu ya maisha ya kiroho Mungu akawa anaichukua hatua kwenda juu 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 tu, unaona, mpaka baadaye nikaondoka nikaenda zangu nje.
Hapo hapo zamani ulikuwa unavaa slim fit mashati na pecos.
Yeah.
Kwa nini umebadilika sasa hivi? Yaani zile mashati yako slim fit uvai tena zile pecos, labda kwa sababu ziliondoka vitu kama hivyo, lakini hukuwahi kubadilisha muonekano wako wa sura, wa kichwa, kwa maana hukuwahi kufuga alfo, hukuwahi kuwa yani wewe always nywele zako umekata smart. Tuanzie hapo.
We kwanza unajua nguo na style huwa zinabadilika mara kwa mara. Unaona? Na kama una akili timamu utajigundua tu kwamba ukivaa hivi unakuwa kama ni kama vile unasoma kurasa ambazo hawasomi watu tena. Unaona? Kwa hiyo automatically peko zijiondoa zenyewe tu. Unaona?
Ziondoka zenyewe.
Na nguo slim fit si kwamba sivai, unaona? Lakini zinakuwa zinalingana na hadhi yangu na utu uzima kidogo. Unaona? Kwa sababu sasa kuna mambo mengine unavaa tu si kwa ajili yako, lakini unavaa pia kwa ajili ya watu ambao unawasaidia. Unaona? Kwa hiyo unakuwa decent, lakini at the same time unakuwa considerate. Unafikiria na wengine, unaona? Yeah, kwa hiyo ni katika mazingira kama hayo.
Ni katika mazingira kama hayo.
Yeah.
Kwa nini sasa hivi unapenda veggies na matunda? Hilo la kwanza. Lingine, zamani ulikuwa unapenda chakula gani kabla ya kubadilisha huu mfumo wa chakula sasa hivi kupenda veggies na matunda?
Nilikuwa nakula wali, yani wali, yani mimi ukiweka wali na ugali unapoteza kula kabisa. Lakini baadaye nikaona ile starch, unaona, unga mwingi sana nini sasa. Unajua unapokuwa mtu mzima, unapojielimisha, unagundua nini kina athari katika mwili wako na nini hakina athari katika mwili wako. Unajua wanaonifahamu mimi wanafahamu kwamba mimi nachukia ujinga kama ninavyochukia shetani mwenyewe. Unaona? Yaani kama hivyo unavyomchukia shetani ndio unavyochukia ujinga. Na sababu kubwa ni kwamba nimegundua matatizo yangu mengi chimbuko lake wote ni ujinga. Sasa niona ujinga unitendea haki. Kwa hiyo napenda sana mimi kujielimisha. Kama kuna taarifa zimeandikwa, huwa napenda kusoma. Na ndio maana ukija ofisini kwangu mimi unaweza ukashangaa nina vitu ambavyo unaweza kudhania labda mwanasiasa, kumbe sio mwanasiasa. Lakini napenda kujielimisha kujua mambo ya siasa ni nini. Unaona, utakuta hata sifa za mbunge ni nini nitasoma. Ila utakuta kwamba sijui Chama cha Mapinduzi nani yake nani ilani koje nitasoma. Chama sijui cha Chadema nitasoma ilani. Kwa sababu mimi ni kiongozi, natakiwa kuwashauri watu. Alafu pili utakuta naweza kusoma labda nani sheria za ardhi, unaona kitu kama sipendi ujinga. Unaona? Sasa kwa mantiki hiyo nasoma naona kila unga, kila nani starch nyingi inaleta athari. Kwa hiyo siku hizi mimi napenda matunda sana, napenda sana nani salad, unaona? Ninaweza kula, sio kama sili vitu vingine, lakini nakula kwa mtindo wa uangalifu sana.
Wewe ni so friendly, yani ni ngumu sana kujua bishop mtu wake wa rafiki yake wa karibu ni nani. Yani mfano mimi ukisema utasema Sam Sasali. Wewe ni nani? Yani you are so friendly, ni ngumu kujua yani mtu wake wa karibu. Wewe mtu wako wa karibu sana ni nani?
Unajua kwanza, unajua tatizo la tamaduni zetu, kupata rafiki kabisa uweza kumtrust ni mchakato mrefu, and especially katika cycle ya huduma na utumishi. Ni mchakato mrefu sana, kwa sababu watu wengi urafiki wao umebase kwamba atapata nini, atapata nini, unaona. Kwa hiyo mimi nilikusudia kabisa kwa makusudi kwamba nitatengeneza urafiki na watu wote, na ndio maana kwa kweli kimsingi mimi nafahamiana na watu wengi sana, watumishi wote unaoona wengine wenye majina makubwa nini, mimi wote nafahamu wote na tunafahamiana fahamiana vizuri kabisa na tunaheshimiana, unaona. Na namshukuru Mungu, hiyo ni neema kwangu. Sina uadui na mtu yoyote, yani yoyote ambaye unaweza kumtaja, yeye atakwambia ananijua na mimi nitakwambia namjua, unaona, tuko vizuri. Sasa mtu ambaye kwa karibu kwa muda mrefu alikuwa ni yani rafiki yangu wa karibu ambaye hata tunaweza tukapotezana kidogo, hata tukija kutana tuna catch up tena, ni Onesmo Ndege.
Ah.
Ndege wana yeye, tunaweza hata tusiwasiliane muda mrefu sana, lakini tukikutana tu tuna pick up, tazani tulikutana jana, unaona.
I say
Kwa hiyo tuna urafiki. Lakini pia nina wazee katika huduma ninaoheshimiana nao, unaona, wako wengi tu na wenyewe wako wengi kabisa, wazee wako wenye heshima mjini hapa, naheshimiana nao sana. Na kwa tabia yangu mimi naweza nikakaa na vijana mpaka wakazania mimi kijana mwenzao, unaona.
ni kijana mwenzao.
Na nikitoka huko nikikaa na wazee wanajua mimi mzee mwenzao.
Ni mtu ambaye unaweza kubadilika.
Yeah, na nimejifunza kwa sababu ya wokovu ninayo hekima.
Okay.
Unaona? Unajua hekima si kitu ambacho huwezi kujua unayo hauna. Kwa sababu hekima ndio inakusaidia kwenye application ya mambo mbalimbali. Kwa hiyo ukijua jinsi ya kuapply mahusiano yako na watu wengine, ukiwa huna hekima utakosana kila wakati. Kwa sababu sio lazima mpatane katika kila wazo. Kwa mfano katika utumishi tunatofautiana sana ideology nyingi sana. Lakini mimi sina tatizo kwa sababu Mambo mengine unaona nafikiria nasema this is none of my business. Unaona? Kwa hiyo ninaweza nikatengeneza tu neutral ground, tukaendesha mahusiano kama kawaida bila shida yoyote. Unaona?
Wewe ni mzaliwa wa kwanza kwa mama yako mzazi.
Ndio.
Sijui kwa kwenu mko wangapi, lakini najua kwa mama yako mzazi wewe ni mzaliwa wa kwanza. Kama utaona inafaa, mko wangapi kwenu kuzaliwa? Na kama ukiwa mzaliwa wa kwanza, baba na mama wapo? Kama wapo, basi ni vizuri ukatujuza.
Ngoja nikwambie, mimi mzee wangu, unajua sisi Wasukuma.
Ndio.
Wasukuma miaka hiyo ya zamani ilikuwa ukiongeza mshahara tunaongeza na mke.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mzee wangu alikuwa na wake wanne.
Ndio.
Unaona? Mke wangu akipata mshahara ukiongezeka anaongeza mke mwingine. Kwa hiyo sisi tuko wengi. Yaani nikitaka kukuambia tuko wangapi mpaka nianze kuhesabu vidole pamoja na vidole vya miguuni.
Ni nature Wasukuma hiyo.
Tuko wengi. Unaona? Tuko wengi.
Ila kwa mama, mamako yani ambaye ni mama mzazi,
Kwa mama tulikuwa yule kwa mama tulikuwa watatu actually, unaona?
mko watatu.
Na katika hao watatu mimi sikuwa wa kwanza kwa mama, unaona?
Okay, okay.
Tulikuwa wanne, sorry, tulikuwa wanne.
Sawa.
Tulikuwa na wa kwanza brother yangu ambaye ashafariki, wa pili kwa mimi kwa mama, unaona?
Sawa. Sawa.
Lakini kulikuwa na mdogo wangu wa kiume afu na wa kike.
Okay. Okay.
Sasa hao wengine wote kwa mama washafariki, baki mimi tu, unaona, kwa mama.
Kwa hiyo umebaki wewe peke yako. Mama yupo?
Mama yupo.
Mama yupo.
Mama mzazi yupo.
Mama mzazi yupo.
Sasa mimi wakati mzee wangu yuko serikalini, mama yetu mkubwa ndo aliyetulea. Unaona? In fact, mzee, kwa sababu mzee alikuwa anasafiri sana mikoani kwenda kufanya shughuli za ambazo Mheshimiwa Rais awamu ya kwanza alikuwa anamtuma.
Yes. Yes. Yes.
Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni tukiondoka tuliondoka na mama mwingine. Lakini mama aliyenilea sana mimi katika utoto wangu wote ni yule mamangu mkubwa.
Okay.
Unaona? Na mimi nilijifunza upendo wa mama kwa karibu sana kupitia yeye. Unaona? Na hata alipofariki mimi kabla hajafariki nilikuwa ninawasiliana naye sana. Unaona? Sana tu, kwa sababu alikuwa Mwanza, baadaye akaja hapa akawa anakaa na dadangu, yani tutembea nini, yani niliposafiri nisafiri kwenda nje, baada ya siku 10 tu akafariki, ikabidi nirudi, unaona, kuja kumzika. Kwa hiyo tuko sasa hivi tulikuwa kama 21, lakini waliobaki katika familia ya Mzee Lubala tuko kama 17, 18 hivi. Tuko 18.
Okay, okay.
Yeah.
Nikumbushe safari yako ya kwanza wakati unakwenda Ulaya. Ilikuwaje kuwaje? Na wewe ni mtu ambaye umekaa sana kule kwa muda mrefu, na baadhi ya marafiki ambao tunakutana nao ambao kwetu ni wakubwa wanatuambia nani Deo, tumekaa naye sana huku, tumekuwa tukizisikia hizo mara kwa mara.
Yeah.
Nikumbushe.
In fact, wakati mimi naondoka nchini hii miaka ya 90, mwaka 90, ilikuwa katika state ambayo tulikwenda nilikuwa Tanzania watu wawili tu.
Wawili.
Unaona? Na katika hao wawili, yule wa kwanza alinitangulia kwa miezi 9, afu mimi nikamfuata. Unaona? Kwa hiyo tulikuwa wawili. Na katika ile state tulikuwa Tanzania wawili, wa Kenya walikuwa kama 7 hivi. Lakini leo hii Tanzania labda inaweza kufika 3,000.
Kabisa.
Alafu wa Kenya ni wengi sana kwa sababu Mkenya mmoja nyuma kuna 20 wanaokuja.
Kuna 20 wanakuja.
Sasa wakati tunaondoka, sisi tumeondoka nchini hapa wakati wa utawala wa Bush Senior. Unaona, na wakati kulikuwa na vita vya Gulf. Unaona? Kwa hiyo nimeenda kule na nikakusudia ndani ya moyo wangu kwamba Mungu amenisafirisha kuja huku nje, sitakubali kukaa peke yangu. Unaona, kwa sababu nilitaka tupate exposure watu wengi. Kwa hiyo nikafikiria, nakumbuka nilipata wazo nikasema, unajua ukichukua gunia la sukari ukaenda ukalimwaga pale nani Kigamboni, alafu kakoroga onje, haiwezi kuwa na test yoyote.
Haiwezi kuwa.
Kwa hiyo ili kuleta impact katika nchi yetu tunahitaji tu wengi. Kwa hiyo nilivyoenda mimi nje, nikamwambia Mungu, maadamu unifungulia mlango mimi sitaufunga. Kwa hiyo kuanzia day one nikaanza kuwa nasaidia watu mmoja baada mmoja, mmoja baada mmoja, mmoja baada, kwa kadiri nilivyo. Na ni shughuli na inahitaji moyo, kwa sababu saa nyingine unaenda kutafuta chuo ni kama unaenda Morogoro kwenda kutafuta chuo, unaenda Arusha kwenda kutafuta chuo, unaenda, yani ni kitu ambacho kinahitaji kweli uwe na passion. Alafu unalipia sijui nini, unalipia yani kwa hiyo tulifanya hiyo kazi. Na mimi ni furaha yangu hata nikienda nje sasa hivi leo hii kimsingi mimi naweza nikaenda US pale nikashow up kwenye nani, kwenye airport nikasema bwana niko hapa njoo nichukue, kuna mtu anakuja kuchukua.
Sawa.
Unaona? Sababu nina mahusiano mazuri na nikaa watu vizuri na siku zote nimejifunza kutunza mahusiano.
Na ulikaa na watu vizuri. Okay. Hapo hapo. Kwa nini ulimwacha mke wako nje ukarudi kuanzisha huduma huku na baadaye ukawa unakwenda unamuona na hata watoto wako sasa hivi baadhi najua wako nje? Kwa nini? Hakukuwa na ugumu hapo?
We unajua wakati naenda tulikuwa mimi, mke wangu, Na binti yetu mmoja. Mmoja tulimwacha, afu mmoja tukaondoka naye akiwa kama miaka kama mwaka na nusu hivi.
Sawa.
Wakati nataka kurudi tayari tulikuwa watano, kwa sababu wengine walizaliwa kule kule. Unaona? Kwa hiyo project ya kurudi huku ni kama kupewa kibarua cha kwenda kuchimba mlima Kilimanjaro kulevel. Unaona?
Okay.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo sio kitu kirahisi kama watu wanaofikiria.
Sio kitu kirahisi.
Kwa hiyo ndio maana nikafikiria nikasema ni busara mimi nije nitengeze mazingira ili nikileta familia iweze kusaidia, kwa sababu wakati mimi naondoka huku, kabla sijaondoka nilikuwa nafanya kazi na hela, mke wangu anafanya kazi, kwa anafanya kazi bima. Unaona? Yeye alikuwa ni afisa nani mambo ya insurance.
Ndio.
Unaona? Sasa wote tuko na fedha, tunaweza kuishi maisha yetu kawaida. Sasa narudi hatuna ajira na tunakuja kuanza kitu kipya. Kwa hiyo ukikurupuka utaleta hatari ndani ya nyumba, familia.
Yes, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo ilibidi nitengeneze mazingira ya kuleta. Kwa hiyo tulikaa mimi na mke wangu tukakubaliana kwamba bwana, mimi ngoja nikatengeneze mazingira ili sasa nikishakaa vizuri basi na nyinyi mtakuja.
Yeah. Nikatangaza mazingira.
Na ndicho nilichokifanya.
Mtakuja. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaja huku nikawa nafanya kazi na kama miezi 9 mpaka mwaka, naondoka. Naenda kuitembelea familia yangu. Nakaa na familia yangu, naangalia nini nini, narudi tena. Nafanya tena. Kwa hiyo mazingira yalipotulia yakatengeneza sura, ndio nikaleta familia.
Kupenda kwako mziki nasikia kumesababisha mwanao mmoja amependa mziki to the maximum. Ni producer sasa hivi.
Unajua, yes, unajua mimi, yes, exactly.
Na una watoto 4.
Mimi nilipokuwa chuo, naona moja ya kozi nilichukua, nilijifunza piano semester nzima nikitaka nipige mziki. Sasa nilikuwa sina muda kwa sababu nilikuwa nafanya kazi full time na niko full time na ni student. Kwa hiyo ule muda wa kupractice ukawa mgumu. Nikachange, nikaamua ngoja nijifunze gitaa. Nikafanya tena semester nzima na yenyewe ikanishinda. Baadaye nikagundua hii mambo sio yangu hii. Kwa hiyo nimchukue mtoto wangu nikamweka mikono, nikamwambia Mungu, ile interest yote ya music ninayopenda mimi weka ndani ya kijana. Unaona? Mungu Bwana akalijibu ile ombi. Kijana rafiki yangu ni very talented. Ukifikia mambo ya muziki simsifii kwa sababu mtoto wangu mimi naujua muziki, sio kwa wote kupiga, lakini mtu akiwa anapiga vizuri nitakwambia huyu anajua, naujua.
Na najua. Anajua.
Akiimba vizuri huyu anajua, najua. Akiimba flat najua. Unaona? Sasa yule kijana bwana ni so talented. Yeye ni producer, ni sound engineer, unaona, na pia sasa hivi anafanya kazi na kanisa moja kama mpiga keyboard, lakini pia anafanya part time tena kazi nyingine ya delivering. Anataka kufungua kampuni yake ya kuwa na gari lake ambayo ana deliver vitu kwenye maofisi labda vitu kama hivyo, lakini pia ana studio yake.
Okay.
Kwa hiyo ni kijana ambaye ni talented.
Tukiwa tunamalizia hapa. Watu hawajui kwamba wewe ndio mtu ambao umekaa na Angel Benard kwa miaka mingi. Yaani kama ni mwimbaji, kama ni mtoto, basi wewe umekaa naye kwa muda mwingi.
Ukweli.
Nitakukumbusha kitu ambacho utashtuka kidogo, lakini sio kwa ubaya. Niliwahi kusikia kwamba kuna siku moja akiwa ameconceive, akaja madhabahuni na kuomba msamaha. Sitaki kuzungumza hayo huko nyuma yaliyotokea, kwa nini ilikuwa hivyo, lakini niambie ile moment anasimama, wewe ulikuwa ushajua kwamba anakuja kuomba msamaha?
Yes. Nilikuwa nimeshaongea naye pembeni.
Safi.
Kama baba.
Kama baba.
Ya, nimeongea naye. Unajua mzazi yoyote ambaye anampenda mtoto wake, wakati anapokuwa yuko kwenye lowest point, huwezi ukamtupa. Unaona?
Naomba urudie hiyo point.
Yaani mzazi yoyote ambaye anampenda mtoto wake, mtoto wake anapokuwa katika mazingira, katika hali ya chini kabisa, amevunjika moyo kwa mazingira ya chini, sio wakati wa kumkimbia, sio wakati wa kumtupa kabisa, ni wakati wa kumembrace, kumsaidia.
Sio wakati wa kumtenga
Unaona? Ili sasa aweze kusimama tena. Na mimi nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa naona ile potential alionayo. Unaona? Na hata yeye mwenyewe niliongea naye nikamwambia, Angel, vita vikubwa unavyovikabili wewe ni kwa sababu ulichobeba.
ya kitu alichokuwa nacho.
Unaona?
Yes.
Sasa sisi sio wajinga, tunamjua adui na kitu anakitarget. Unaona? Kwa hiyo kumwachia adui atimize adhima yake in my presence sio rahisi. Unaona? Kwa hiyo ndio nikamwambia hapana, huu sio muda wa kuweka silaha chini. Huu ni muda wa kuinuka, kuchukua nafasi yako. Na nikamwonyesha kigezo kinachoweza kumfanya afanye namna hiyo, ambayo neno la Mungu. Unaona? Kwa hiyo nikamsaidia kumtoa katika ile ya mazingira yake ya kukata tamaa, nikamleta katika mazingira ya kujiangalia kama vile Mungu alivyomuona. Unaona? Tukamsaidia akatengeneza vizuri na Mungu. Sasa hivi nikwambia Angela ni ile silaha kubwa ya kuulia nyoka.
Ya kule.
Unaona?
Kabisa. Juzi nilikuwa Insta live naye kwa muda wa zaidi kama lisali moja. Na wakati tuko live akaunga Angela, wa mwimbaji mmoja anaitwa Wanjiru wa Nairobi, jina limenitoka kidogo.
Masi.
Dada, no, so Mase anaitwa, okay, nitamkumbuka. Tuongea mengi mengi, nikamwambia Angel, nikamwambia mimi acha kitu ambacho Mungu amekupa cha kuhubiri huko ndani si nini, sisi tumemiss nyimbo. Hivyo unapata time ya kumsalimia na kwa baba na kwamba watu wamemiss kuimba kwake.
Ya huwa tunaongea, huwa tunaongea, huwa na chat, naambia unaendeleaje. Hata wakati amekuja US nilikuwa namshauri, nilikuwa nampigia simu, nampa ABC jinsi ya kuweza kuhandle tofauti na changamoto alizopitia, naambia hiyo wala sio kitu kigeni, usifocus katika hiyo, hizo ni process ya kawaida tu, unaona, ambayo eventually utaiangalia itakuwa imerudi nyuma.
Ndio. Focus kwa hiki.
Yani sio vitu vya kufocus, focus na unataka ku accomplish nini. Unaona, tumia muda wako mwingi kutengeneza mipango yako kuelekea kule unakotaka kwenda, badala ya kuangalia zile changamoto za kuvunja moyo bila sababu, wakati hizo ni mchakato wa kawaida kabisa.
Yes. Okay.
Unaona, kwa hiyo wewe tunaongea naye na wazo zuri nikiwa nalo nampa.
Safi.
Yeah.
Nini wito wako kwa watumishi ambao ni wavivu, kutwa wako madhabahuni wana vitambi kama Sam Sasali?
We kwa tofauti ni kwamba wana speed up kwenda kaburini bila kujua.
Eh?
Kabisa. Unaona? Na haitakuwa shetani kwa sababu kuna kazi nyingine shetani anakuangalia ngoja nikwambie, wakati fulani shetani anakuangalia anajua hivi hapa huyu sitaji yaani tayari kishaingia kwenye track ya kwenda huko anakotaka kwenda.
Wengine ni ngumu leo kuacha nyama. Bishop, kweli hayo?
Oh yeah, unaona? Kwa sababu sikia nikwambie, unajua kwa mtu yoyote ambaye ni mwanafunzi mzuri wa maandiko anatakiwa afahamu shetani sio tatizo kwa mwamini. Unaona? Shetani sio kitu cha kutisha kwa mwamini kama unajua maandiko, kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu kupitia Yesu Kristo ameshamtenda shetani. Unaona? Kitu kikubwa sana ambacho ni hatari katika maisha ya mwamini ni ujinga. Unaona? Ujinga ni ile hali ya kutokujua ukweli fulani unaohusiana na jambo fulani. Sasa nguvu kubwa ya shetani ni ujinga wetu. Unaona? Kwa kadiri tunapokuwa wajinga katika mambo fulani, ndio tunamwezesha shetani kutimiliza makusudi yake kinyume na sisi.
Okay, okay, okay.
Unaona? Lakini kila tukiunderstand ukweli tuna limit yeye uwezo wake wa kutusumbua. Sasa watu wengi ni wajinga, unaona? Na nikisema wajinga, ujinga sio tusi. Ujinga ni kama nilivyosema, ni hali ya kutokujua ukweli fulani unahusiana na jambo fulani, sio tusi. Kuna watu wengi wanaweza kukasirika ukimwambia mjinga, anakasirika, anaweza kwenda hata kwa mjumbe kwa sababu bwana amenitukana, amekwambiaje akwambia mjinga? Hapana, ujinga sio tusi. Unaona, ujinga ni hali ya kutokujua ukweli fulani unahusiana na jambo fulani, na ndio maana mtu akikwambia mjinga muulize tu katika lipi, akipatia mkubalie, hamna haja kutetea ujinga.
Hakuna haja ya kutenda ujinga.
Unaona? Kwa hiyo unakuta kwamba hao watu ambao wao wenyewe kazi yao ni kula, kwa sababu unajua wapendwa wengi hata akienda kwenye field, kwenye ministry, atakangiwa makuku ale, unaona, ali nini, tuchoma nyama, kitu ni kitimoto nini tukala, yani atasifia mavyakula sana bila kujua anaingiza, ana poison mwili.
Na hicho ndio ninachokipenda, tusikia tulikula, tulipokelewa vizuri.
Unaona? Sasa hauhitaji kuogopa vyakula, unahitaji kuwa na kitu kinachoitwa self control, ambayo ni sehemu ya maisha ya kiamini. Kuwa na kiasi. Unaona? Una uwezo wa kula plate tatu na kula moja tu. Unaona?
Nikwambie hapo hapo tukumalizia. Inawezekana sio kitu kizuri, lakini nimeamua tu kukisema. Unaweza kuamini mimi ni mwaka wa pili siujui ugali wala ubwabwa.
Wow.
Hilo ninakwambia leo. Chukua kwangu na exclusive kabisa.
I see.
Yes.
Hakuna cha ubwabwa, hakuna.
Na kuna haupiti, labda tu nikienda kwenye sherehe, kwa sababu unajua unaweza kuwa umealikwa nyumbani, mfano umenialika wewe, nikakuta labda kumepikwa ubwabwa. Sikatai, nitapekua tu kidogo, kinilazimisha nitakwambia ukweli. Kwa hiyo nitagusa tu kidogo hivi kwenye pilau, lakini na miaka miwili siujui ugali wala pilau wala wali.
Wewe uko miongoni mwa watu smart.
Ya, alafu mazoezi ni kitu kizuri. Hatufanyi hivi labda kwa kuwaonyesha watu kwamba labda tunajua sana, la hasha. Ni kutengeneza mazingira yako yawe vizuri na mwili wako uwe fit, kwa sababu miaka inakwenda sana.
Yani kwa kadiri unavyokuwa katika umri ndipo unahitaji kuwa na nidhamu ya chakula na kufanya mazoezi. Watu wengi wafahamu, lakini ndio siri. Mimi watu wengi wananiambia bwana, mbona uzeeke?
Mbona uzeeki?
Na mimi nawaambia bwana, mimi nimeamua kusitisha mambo ya uzee. Nazeeka kidogo kidogo, sina haraka, kwa sababu Biblia inaniambia na ujana wangu utarejeshwa kama tai.
Yes.
Sasa nimeliona andiko na mimi nafanya mambo ambayo yananihusu mimi ili kufikia hilo neno liweze kuwa halisi katika maisha yangu. Moja ni discipline ya kula. Mimi hata nikienda kwenye sherehe, unajua kwenye sherehe watu wanataka pakue kila alichokiona mahali pale. Mimi wanaangalia, afu unajua sherehe nyingi chakula kinakula very late. Unaona? Kwa hiyo sasa wewe yani unakwenda kupakia package kubwa unaenda kulala nalo tumboni bila sababu. Mimi huwa nachukua kidogo kidogo, nachukua labda nini na kama kuna matunda
Beba kweli kweli hapo.
nachukua tu yani vile vitu ambavyo havina athari.
Vile ambavyo unajua kabisa havina athari.
Unaona? Kwa sababu muda wenyewe umekwenda saa 4 au saa 5 unaenda kupakia chakula.
Yes.
Alafu naamka umechoka unashindwa kuelewa ni sababu gani. Ni kwa sababu umeingiza engine umeioverload. Unaona?
Hili likufikia wewe Sam Sasali saa 4 saa 5 usiku unataka chips zege, saa 4 saa 5 namwambia Milembe akupikie wali.
Chunga sana ndugu yangu. Mimi Bishop nakushukuru sana. Asante, lakini nataka tupimane uzito kidogo hapa. Tupimane uwezo. Tutachukua ile benchi tutaliweka hapa. Alafu tupimane kidogo nijue kama kweli mazoezi yapo.
Hamna neno.
Hakuna neno eh?
Lakini wewe jifunze, lazima nikuangushe.
Hebu tujaribu hapa afu tuone. Tujaribu hili hapa bench. Tunataka tupime kidogo uzito na Bishop hapa kidogo nimuone kama yuko vizuri hapa. Haya, karibu hapa.
Yeah.
Hii tunajaribu jamani eh?
Sasa usifanyie sifa.
Okay. Yes, tunajaribu lakini jamani, sio kwamba tunafanya, tunajaribu. 1 2 3 go. Ah, come on, come on. Ah, no. Wow, thanks Bishop. Mimi nashukuru.
Peleka salamu zangu.
Mimi nimefurahi sana Bishop. Asante sana kwa time yako.
It's okay.
Mungu akubariki sana.
Yeah.
Anytime ukiwa na jambo pale kanisani kwako ni kama nyumbani.
Sawa.
Sisi tunaomba utufikishie kwenye Chomoza na tutalipeleka kwa watu.
Hamna. Haina neno.
Mungu akubariki na msalimie mama na watoto na producer.
Yes. Oh yeah, definitely. Yes, zimefika.
Naomba uzifikishe huko.
Zitafika bila sababu, yani bila shida yote zitafika.
Asante sana.
Asante sana bwana.
Thank you.
Pelekea salamu zangu kwa Sasari.
Nimwambiaje?
Mwambie Sasari kakako. Actually mimi yule ananiita mimi mjomba kwa sababu Sasari mjomba wake tulikuwa tunafanya naye kazi NCF.
Sawa.
Alikuwa ni mtu mmoja cha kibobu sana.
Ndio maana naye kalisilisi ile nini ile kuvaa suti nini.
Nafikiri ile kukaa na mjomba mjomba karibu karibu kaambukizwa yule.
Ila Mungu aangalie Sam angekuwa tapeli yule. Mungu mzuri sana.
Sasa mwambie mjomba wako anakuambia hivi, fanya mazoezi.
Bishop nakushukuru sana.
Kwa sababu Sasari anafahamu.
Atafanya. Sasa wewe usimwambie Sam, wewe mwambie Milembe. Mwambie mke wake doctor.
Unajua Sam nishamwambia yule Sam yuko very packaged. Yule ni chombo ambacho sana sana sana, na nishamwambia na anafahamu, nishamwambia yule uko mbele atatisha, influence yake ni kubwa.
Very package. Very package. Ni kubwa sana.
Ni kubwa sana. Sasa lazima ifanyie mazoezi.
Ni kubwa sana.
Unaona?
Basi limeisha hilo, limeisha. Ah, wow. Hii tunajaribu jamani eh?
Sasa usifanyie sifa.
Okay. Yes, tunajaribu lakini jamani, sio kwamba tunafanya, tunajaribu. 1 2 3 go. Ah, come on, come on. Ah, no. Wow, thanks Bishop. Mimi nashukuru.
Peleka salamu zangu.
A hub of hope.